Kuna gari limeteketea hapa kama unavyoona linaisha hivyo. Hili gari kikweli haijajulikana mpaka sasa chanzo ni nini, lakini hivi ndio linavyoteketea na wananchi wapo wengi. Moto unatisha, gari linateketea lote. Hili gari ni T 723 DHN, ni Scania fulani hivi, imeisha kabisa. Ipo hapa kwenye gari. Haya, mapambano yanaendelea hapo. Jeshi la zimamoto ndo hilo linaendelea kupambana.
Naitwa Gervas Baliseka Ntambi. Tukio niliona kama vile ya kutisha sana. Ndio.
Ilikuwaje?
Baada ya kutoka halmashauri kule nilikuwa nimeenda kuchukua vitabu vya elimu. Baada ya kupata taarifa kwa SLO kwamba atakuja kuvigawa saa 7 akiwa ameitwa na mkubwa wake wa kazi kule Nyakitonto, ilibidi nipitie huku Sofia. Baada ya kufika Sofia nikakuta tukio, moshi mkali sana, nikasema kwamba nikaacha wananchi wangu wakaangamia. Mimi kama mzalendo nikaona niungane na jeshi la zimamoto kuokoa jahazi.
Tunaona jeshi la zimamoto, pengine nguvu umeionaje?
Nguvu ya zimamoto kwa kweli wanastahili tuzo wa watu, wamefanya kazi kubwa ambayo haipimiki. Ndio.
Na unaonaje madhara ya moto kama jeshi la zimamoto lisingekuwepo?
Madhara ya moto yangekuwa makubwa sana ni pale ambapo wananchi niligundua kwamba hana elimu ya kuhusu moto huu. Bila kutumia nguvu kubwa kuwaelimisha, kwa force kwamba wasogee mbali, maana yake watu wengi, maelfu ya watu yangeangamia kwa moto huu. Lakini vile vile shule ambayo iko jirani hapa ya Islam karibu na msikiti hapa New Zealand, maana yake ingeteketea yote.
Unatoa rai gani kwa wananchi?
Natoa rai kwa wananchi kwamba wanapoona moto kama huu, kwanza wawe na tahadhari, lakini vile vile wawe na utayari kushirikiana na jeshi la zimamoto na wananchi kwa ujumla na jeshi la majeshi yote kama alivyoshiriki kwa ujumla. Nimeona jeshi la zimamoto, nimeona jeshi la WTZ, nimeona wananchi wenye moyo safi, nimeona na wananchi kwa ujumla wametoa ushirikiano kadri walivyoweza.
Alipata taarifa kutoka kwa mtendaji wa mtaa huu. Alitupigia simu ofisini kutuambia kwamba kuna gari linaungua ambalo lilikuwa limebeba lami na linahatarisha nyumba za mtaa huu na uwezekano wa moto kusambaa na kuathiri nyumba za mtaa na wananchi. Kwa tulichokifanya kwanza ni kuwasiliana na wenzetu wa fire, na tunashukuru Mungu alifika kwa wakati, na baada ya kuwasiliana na watu wa fire ikabidi na mimi mwenyewe nifike ili niweze kujua nini kimefanyika na kama ni madhara yako kwa kiasi gani na kama serikali ni hatua gani tunaweza tukachukua kwa haraka.
Labda kwa nani ya kawaida, kwa haraka haraka, tukio limeelezwa sababu kubwa ni nini au chanzo kikubwa ni nini?
Kwa sasa tuwezi kusema chanzo cha tukio hili kwa sababu bado wenzetu wa fire watafanya uchunguzi na kisha watatupa chanzo halisi, lakini kwa taarifa za awali tulizozipokea ni kwamba ni gari lilikuwa limebeba, hili ni gari la lami. Wenzetu wanaendelea na utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa barabara za lami. Kwa hiyo hii gari ilikuwa imebeba lami, kwa hiyo kama sio lami basi ni mafuta ambayo yanatumika kwenye kutengeneza lami. Kwa hiyo hayo mafuta ndio yalilipuka. Kwa baada ya kulipuka gari ikaanza kuungua na hivyo kupelekea huu moto na madhila haya yaliyotokea hapa.
Na kiutaratibu, matukio kama haya yakitokea, hasa kwenye utekelezaji wa majukumu kama haya ambayo ni kwa maendeleo ya taifa, maendeleo ya wananchi, huwa ikoje?
Mwananchi anapokuwa amepata madhara kwa sababu labda kama imetokea, lakini
Tunayo kamati yetu ya maafa ya wilaya, kwa hiyo na ziko kamati za maafa za kata na mpaka za mtaa. Kwa hiyo hii inategemea na ukubwa wa madhara yenyewe yaliyotokana na maafa yaliyojitokeza. Kwa hiyo kwanza huwa tunafika tunafanya uchambuzi kwa maana ya assessment. Kuna assessment ziko za aina mbalimbali. Kuna assessment ya muda mfupi ambayo inaitwa rapid assessment ambayo yenyewe inafanyika ndani ya muda mfupi toka maafa kutokea. Iko assessment ya masaa 48 ambayo ikishafanyika hiyo sasa, na kutokana na assessment itakavyotuambia, ndio sasa serikali tunachukua hatua. Kwa hiyo hakuna namna ya moja kwa moja kusema tutafanya moja mbili tatu, inategemea na assessment. Kwa kila maafa inategemea na magnitude ya maafa yenyewe, lakini pia inategemea na madhara yaliyotokeza kwa jamii, na kutokana na madhara na aina ya maafa yenyewe na ukubwa wa maafa ndio inatupa sisi picha baada ya kufanya assessment nini cha kufanya. Lakini tunapokuja tunapo respond immediately baada ya maafa kutokea, kikubwa kwetu kama serikali ni kuhakikisha tunaokoa maisha ya watu wetu na mali zao. Na ndio kilichotokea hapa baada ya kufika wenzetu wa fire, umeona wameweza kuokoa hizi nyumba za jirani. Na kama utaona baadhi ya nyumba moto ulishaanza kushika, lakini kwa kuwa fire waliweza kuwahi, wameweza kuzuia hizi nyumba kushika moto. Kwa hiyo wameweza kupunguza madhara kuishia kwenye gari peke yake, labda kutakuwa na madhara kidogo ya kimazingira, lakini kwa maana ya wananchi, watu wetu na mali zao, hakuna ambaye amepata madhara kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo inategemea ni nini kimetokea, madhara yamewepo kwa kiasi gani na ukubwa wa maafa yenyewe upo kwa kiasi gani. Baada ya kupata hizo kufanya tathmini na kupata taarifa, ndio huwa tunajua nini cha kufanya. Cha kwanza ni nitoe wito kwa wananchi. Kwanza, kunapotokea madhara yoyote au maafa yoyote, iwe ya moto au mengineyo yoyote, cha kwanza watoe taarifa kwa mamlaka. Kwa kama ni moto watoe taarifa fire, na namba za fire ziko wazi, zimeshasemwa hapa na kamanda wetu wa fire wa wilaya. Lakini cha pili, kuhakikisha watoto na watu wengine, hata watu wananchi binafsi ambao hawajapewa mafunzo maalum ya kukabiliana na maafa husika wasikaribie eneo la tukio. Kwa sababu unapokimbilia, kwa mfano hapa watu wameona moto unawaka, wakakimbilia kwenye moto, madhara yanaweza yakawa makubwa zaidi kwao na kupelekea yale kidogo kilichotokea, badala ya kuweza kukabiliana nacho, tukajikuta tuna watu wengi ambao tunaenda kuwaokoa badala ya kusaidia kuokoa tukio husika. Kwa mfano hapa moto umetokea. Sasa madhara ya moto sio moto tu kuungua, lakini hata unapovuta ile hewa ya ukaa ile inapelekea madhara kwenye mwili wa binadamu. Sasa ukikimbilia tu moto unasema unakwenda na hauna mafunzo yoyote, hauna utaalamu wote wa uokoaji, mwisho unaweza usiathirike na moto, lakini ukaathirika na moshi utakaovuta utakaoingia kwenye mwili wako. Kwa hiyo tunasema kama wananchi hawajapewa mafunzo basi wasijitokeze. Lakini pia tunahimiza mafunzo ya kamati za maafa za kata na za mitaa ili hizi ziweze kutusaidia kunapotokea maafa waweze kurespond kwa haraka. Tutoe wito kwa wadau mbalimbali waje tushirikiane na serikali kwa ajili ya kuhakikisha tunatoa haya mafunzo, na tunapofanya haya mafunzo tutoe wito kwa wananchi wajitokeze wa kutosha wapate mafunzo ili sisi wenyewe kama wananchi, kama wanajamii ya Kasulu mji tuweze kukabiliana na maafa yote yatakayojitokeza katika maeneo yetu. Mimi nitoe wito kwa wananchi wote. Kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa ametuwezesha kupata hizi huduma. Leo kusingekuwa na gari ile la fire hapa katika halmashauri yetu, maana yake huu moto hapa, hizi nyumba zote takriban nyumba zaidi ya 7 zingeungua moto na tungepata maafa zaidi, pengine hata baadhi ya watu kupoteza maisha. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa ametujali na ametuletea hizi huduma karibu nasi. Lakini pia hizi barabara zinazojengwa zimepelekea kwa pia hata wao watu wa fire kufika kwa urahisi, kwa sababu miundombinu sasa hivi imeboreshwa kwa kiasi kikubwa. Sasa ni nini nitoe usia kwa wananchi? Kwanza tuiunge mkono serikali yetu ya awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anaendelea kuifanya. Tujitokeze kuiunga mkono serikali, kushirikiana nao katika kuleta maendeleo, lakini pia tuendelee kumwombea rais wetu na kuendelea kumtia moyo kwa kazi kubwa anayoifanya. Na lingine niseme kwamba sisi kama wananchi panapojitokeza jambo kama hili, sasa tutumie vizuri hizi huduma.
Kwa mfano ile namba iliyotolewa na fire, mtu asipige tu kubipu au kupiga kwa mambo yake binafsi au kuleta usumbufu, kwa sababu anapofanya hivyo inapelekea kwamba waone watu wenzetu wa fire waone kwamba simu nyingi zinazopigwa labda haziwi kwa ajili ya mambo ya nini, ya moto, inakuwa ni mambo ya mzaha. Kwa hizi namba na huduma zinazotolewa kwa ajili ya jamii tuzichukulie kwa mzaha, bali tuzitunze, tuzilinde na tuzitumie kwa makusudi yaliyotarajiwa au yaliyoletwa na serikali.
Mtazamaji wa Jina TV, hapa tuko eneo la tukio, sehemu ambayo gari limeteketea na moto, lakini pia hapa tuko na mama ambaye ni sehemu ya wahanga wa ajali hii ya moto. Yeye ni mama ambaye ana nyumba jirani na gari lilipoteketea. Mama, shikamoo.
Marahaba, naitwa Mwamini Kazara.
Unaitwa nani? Mwamini, tukio kwanza wakati linatokea la moto, ulipata taarifa au ulikuwa huko ndani?
Mimi nilikuwa niko uwani, tuko tunaongea na kijana wangu kusudi tuende, yani yuko nashughulikia mambo ya nini ya cheti cha kuzaliwa. Sasa tumekaa uwani muda mdogo tukaona moshi. Tumekaa kule uwani, tulivyoona moshi, mtoto akawa amesogea hapa kuangalia huku nani huku barabarani. Akaniambia mama, kimbia, moto huko unawaka barabarani karibu na nyumba yetu kabisa. Basi tukatoka nje tukakuta kweli moto huko unawaka. Sasa tulivyotoka nje kukuta moto unawaka, tukaanza kutoa vitu ndani, tunavisomba tunapeleka wapi kwa majirani kuwekeza. Ila hatukutoa vyote.
Tumeona zimamoto wameweza kufika hapa, pengine kama wasingefika ni madhara gani ambayo pengine yangewakumba ninyi kama majirani?
Yani ni madhara makubwa sana kwa sababu yani niseme sio nisemeje tu, yani
Aha, ndio. Ndio, una madhara ambayo yangewakuta.
madhara ambayo angetukuta kwanza ni yani kwanza ni madhara ya kupoteza yani nyumba ingeungua na kila kitu, yani kila kitu ndani vilikuwemo, unaona tungepoteza vitu vingi sana,
Ninyi kama majirani ambao mlikuwepo eneo la tukio, kwa haraka haraka, baada ya kupokea taarifa kwamba hili gari liko linaungua hapa, taarifa za awali zinaonyesha sababu au chanzo ni kipi?
hatuwezi ukijua.
Tukio nimeshuhudia, nilikuwa na bodaboda nikapaki hapo pembeni hapo Muslimu. Baada ya kuona gari nakuja, dereva anaendesha ikiwa inawaka, ndio nikapaki nikaanza kuangalia, je, nini kinachoendelea? Ndio akafika hapa akaipaki akaondoka, ndio kaendelea kuwaka. Nikashuhudia gari ya zimamoto imekuja, mimi niko naiangalia.
Sababu ya chanzo ni nini?
Wewe kama
Chanzo cha moto.
Chanzo cha moto kwa maana kwamba gari ilipotoka imekuja inawaka. Kwa hiyo sikujua kwamba imeanzia wapi, lakini imekuja inawaka, nilikuwa naiona kutoka barabara highway.
ni jitihada gani ambazo umezichukua wewe umekuwa mtu wa kwanza kupata taarifa hii na kuona gari likiwa linawaka moto?
Mimi jitihada nilizozichukua pale ni kuanza kuangalia baada ya gari kwa zimamoto kufika, ikaanza kushambulia na kuzima moto mpaka mwisho wa tukio kama hivi ninavyoona.
Naitwa Inspector Anton J. Marwa, mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya Kasulu. Tumepigiwa simu ilikuwa saa 4 kama na dakika 3 hivi kama sijakosea, kwamba kuna gari ambayo inahusika na masuala ya utengenezaji wa barabara ya lami ambayo ndani yake kuna oili chafu ambayo kazi yake ndio kutengenezea haya magari, kwamba imewaka moto. Nafikiri baada ya taarifa sisi ndani ya dakika 5 tulikuwa tushafika eneo la tukio. Nafikiri ukiongea na wananchi wao wenyewe ni mashuhuda, na nafikiri kwa mara ya kwanza nafikiri hata wenyewe wanaweza leo wakaelezea kwa namna gani ambavyo waga wanasema zimamoto tunachelewa, lakini sisi kama zimamoto tukipata taarifa kwa wakati na kwa muda sahihi, sisi tunaitika, tuko 24 hours na hii ni sehemu ya majukumu yetu ya kazi. Kwa hiyo tumefika na kama mnavyoona tumekabiliana na hii gari, tumeidhibiti na moto umezimika na tumesaidia kutokuleta madhara kwenye majengo ambayo yako pembeni. Nafikiri mnaona. Na awali moto ulikuwa una tabia kama vile ya kulipuka, na moto ungechelewa zaidi, na maana nyumba za jirani zingeathirika zaidi. Mimi niombe tu na nitoe rai kwa wananchi wetu, wanapoona matukio ya moto kama haya na hawana utaalamu wa kukabiliana nayo, wakae mbali, kwa sababu kama tungechelewa na kwa hali ilivyokuwa, na maana madhara kwa wananchi yangekuwa makubwa zaidi, kwa sababu tabia ya mafuta kishachemka huwa na tabia ya kulipuka na kusambaa. Kwa hiyo mimi nitoe tu angalizo kwa wananchi, changamoto za namna hizi zikitokea wakae mbali, wakae mbali, kwa sababu inaweza kata madhara kwenye maisha yao wao binafsi. Mimi naomba nitoe rai kwa wananchi wetu, unapoona tukio la moto piga namba 114. Sisi ukitupigia kwa wakati tutaitika kwa wakati, lakini ukisubiria upambane kwanza wewe ukishinde ndio tutafute. Kila siku tutakuwa ni watu wa kulaumiana kwamba zimamoto wanachelewa matukio, zimamoto Tunapiga simu apokee, lakini natoa angalizo kwamba unapoona tukio la moto piga 114. Sisi tuko 24 hours na tutaitika.
Jina langu mimi naitwa Wajina kutoka Wajina Online TV na hapa niko wilayani Kasulu mkoani Kigoma, jirani na soko la Sofia. Hapa ni kata ya Murubona, sehemu ambapo gari la kutengeneza lami limeweza kuteketea hapa, kama ambavyo wewe pia mtazamaji wa Wajina TV umeweza kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Endelea kukaa hapo, usisahau kusubscribe, like na comment ili kusudi tuendelee kuwa familia moja. Mimi naitwa Wajina kutoka Wajina TV.